Naam, ni Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam TV. Kama kawaida ni muda au wakati wako wewe kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na michezo tofauti. Na kama ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki, hautakuwa mgeni sana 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 katika masuala haya ambayo ninayo leo. Nimekalia baiskeli ambayo ina thamani kama ya paundi milioni 15. Unaweza ukabisha, lakini unaruhusiwa kwenda katika Google ukaanza kuangalia thamani ya baiskeli ambazo zinatumika sasa hivi katika mashindano mbalimbali. Na hii ina maana kwamba leo hii kutakuwa kuna maalum katika masuala haya ya baiskeli, lakini si mashindano bali ni ile zoezi ambalo limeanza kufanyika mwaka jana la kumbukumbu au kumwenzi marehemu baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye enzi za uhai wake alikuwa ni mmoja kati wa watu ambao wanapenda sana kuendesha baiskeli. Ukiondoa ile bao ambayo alikuwa anacheza, lakini baiskeli ilikuwa ni usafiri wake anaopenda kuutumia mara kwa mara. Sasa vijana wa Kitanzania waendesha baiskeli walifanya tukio kama hilo mwaka jana, na mwaka huu ikifika kilele ya tarehe 14 watakuwa wameshatoka jijini Dar es Salaam na kufika pale Butiama, ambapo mmoja wa watu ambao wamekuwa wakiwaratibu au wakishirikiana nao kwa karibu ni mtoto wa marehemu baba wa taifa Madaraka Nyerere, ambaye naye ni mwendeshaji mzuri wa baiskeli. Mengi utafahamu katika kipindi, lakini vizuri zaidi tusikie kutoka kwao nini ambacho wanacho. Na wako hapa, niwakaribishe kwanza. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu ndani ya studio.
Asante sana.
Karibu kwenye viti vyetu hapa.
Asante sana.
Unaweza ukawa unaangalia jinsi wanavyoingia utagundua kwamba hawa ni waendesha baiskeli kweli kweli. Fiziki ile ya bodi yao na nini, utaweza kugundua kwamba hawa ndio wenyewe, na tutaanza kuwatambulisha moja moja, lakini kuna mtu mmoja bwana Salum Miraji Kizoka. Karibu.
Asante sana.
Lamba. Karibu Landa. Wanaweza kusema kulanda mbao, lakini landa ni kitu kingine. Na hii mashine hatari. Landa.
Naam.
Hemu ipaki hapo vizuri hapo. Hebu ipaki kitu.
Sawa sawa.
Naona imesheheni na inaweza ikatupa picha au taswira kabisa ya hii safari jinsi ilivyo. Karibu sana kwenye kiti.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Wednesday Night Live unaweza kaangalia hiyo ni cabinet nzima ya wale ambao watakuwa kama viongozi wa safari hii wakiwa hapa tayari kabisa kuweza kutujuza kuhusiana na safari yao hiyo, itaanza lini, nini ilikuwa maamuzi yao kufikia hapo na nani watakaoungana nao. Na hapa ya studio naye Hussein Abdul Majid. Mambo vipi? Huko?
Tupo baba.
Wao utakuwa upande huu upande ule?
Ah, upande huu.
Lakini pia tunaye Omar Makumba.
Yeah, nipo.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Mzee wa kujikoki, maana amekwambia kabisa ukiangalia zile gia zake zinakuonyesha yeye ni mtu wa namna gani. Lakini pia Salum Miraji Kizoka mwenyewe.
Yeah.
Hivi li Kizoka ni ya Kizaramo la wapi?
Ah, Kizoka ni Kizaramo, ni kinyoka kidogodogo.
Yeah. Kinyoka kile hata kidogo.
Nilijua tu. Lakini pia tunaye Gabriel Langa. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, hii ni timu ya baadhi ya watu ambao watashiriki au wataendesha baiskeli kuelekea katika kilele cha kumbukumbu ya marehemu hayati Julius Kambarage Nyerere. Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, mara nyingi yanapotokea matukio kama haya, kwa wengine yanakuwa ni mageni, kuna wengine wanakuwa wamefahamu. Lakini labda nianze na hili Landa. Dhumuni zima la nyinyi waendesha baiskeli kuamua kuendesha baiskeli kwenda Butiama ni nini?
Asante sana. Dhumuni kubwa la kuendesha baiskeli kwenda Butiama ni kushiriki na Watanzania kwa pamoja katika kumbukumbu ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo kilele kitafanyika Oktoba 14. Kama inavyofahamika kwamba kila mwaka tunaadhimisha hiyo siku, na mwaka huu ni maalum zaidi kwa sababu ni miaka 20 tangu baba wa taifa amefariki. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa. Pamoja na kwamba kuna malengo mbalimbali, lakini hilo tumelichukua kwamba ni la kwanza. Lengo la pili ambalo tunasema ni kwamba kama ambavyo umesema awali kwamba baba wa taifa alikuwa anapenda kuendesha baskeli. Kwa hiyo tunataka kuhamasisha Watanzania kwamba Baskeli ni chombo kinaweza kutumika kwa ajili ya usafiri wa kwenda hapa na pale. Pamoja na hiyo ni kwamba kuna faida mbalimbali za baskeli, kuna faida za kimazingira, lakini kubwa zaidi ni kutangaza utalii wa ndani, kwamba baskeli inakuwezesha kufika maeneo ambayo katika hali ya kawaida hauwezi kufika. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana ambazo unaweza kuzipata. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa, kuhamasisha watu waweze kutambua kwamba baskeli ni kitu ambacho kinaweza kukufanikishia baadhi ya vitu vingine.
Okay. Kizoka, mwaka jana mmeanza hatua hii na wanasema kila jambo linavyoanza linakuwa na changamoto zake, lakini linavyokwenda lina changamoto zinazidi kutatuliwa. Mlivyokaa chini kufikiria na kuanza hiyo safari ambayo sijui inachukua siku 20, sijui siku ngapi, mtatueleza wenyewe.
Yeah.
Matarajio na kile ambacho mlienda nacho viliendana, na labda changamoto gani ambazo zilikuwepo?
Kwa mwaka jana kidogo tulikuwa na mazingira kidogo magumu kwa sababu hatukuwa na escort. Tulikuwa tuko wenyewe tu, na unajua safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Butiama kuna magari yanakupitia karibu, wakati mwingine kuna mazingira, wakati mwingine hali ya hewa inakuwa sio nzuri barabarani, kwa hiyo unakuwa unashindwa kupata baadhi ya huduma. Lakini mwaka huu kidogo tumeona kuna baadhi ya vitu ambavyo mwaka jana tulivikosa, basi tujaribu kuviongeza. Nafikiri tutaboresha na hata idadi ya namba ya watu watakaokuwa barabarani itakuwa wengi kidogo tofauti na mwaka jana. Kwa nafikiri mwaka huu itakuwa nzuri zaidi, na napenda na wengine wanaonisikiliza huko popote pale Tanzania waungane na sisi. Tuanze tarehe 7 pamoja Dar es Salaam mpaka Butiama. Na hata kama unashindwa kwanza Dar es Salaam, basi popote ulipo kati ya Kibaha, Chalinze, Morogoro, Dodoma au Gairo, unaweza kuungana na sisi, milango iko wazi.
Na hilo kabla sijaenda pembeni hapo la kuungana, au wanaweza wakafahamu vipi mko wapi, muda gani, au wapi ambapo mtafikia mkifika mkoa fulani au eneo fulani, ili wao pia waweze kuunga, na kama wanaunga wana mahitaji gani ambayo yanalazimu wawe nayo ili waweze kwenda katika msafara.
Mahitaji kwa kifupi, kila mtu anatakiwa ajiandae mwenyewe. Mahitaji muhimu ni uwe na kiasi cha pesa ambazo za kutosha kwa ajili ya kula njiani na sehemu za kulala kidogo. Tutajitahidi mwaka huu tunakuwa na tenti. Mwaka jana tulikuwa tunatumia nyumba za wageni, lakini sasa tumeongeza kwa sababu tutakuwa na gari ambazo zitakuwa zinabeba tenti, kwa hiyo tutakuwa tunalala kwenye tenti.
Oh.
Kwa hiyo kidogo kwa anaita kujiunga, tupate tu majina mapema ili kusudi tuyaweke pamoja, tujue tutakuwa na watu wangapi ambao tunaweza kuwalaza vizuri.
Okay. Majid, nipe nawe experience yako ya tukio la mwaka jana ambalo limewahamasisha zaidi mwaka huu mfanye mwendelezo.
Mwaka jana ilikuwa ina raha kwa sababu unapopata tabu ndipo unapopata raha, na hapawezekani kupatikana raha kama hujapata tabu. Kwa hiyo ndio maana kama hata safari hii tumeamua kuorganize tena upya ili tuweze kwenda kwa wingi na kila mmoja asikie furaha yake, kwa sababu kama mimi binafsi yangu ilikuwa ni hakuna raha nilikuwa naipata njiani kama kusikia milio ya ndege ambao wanalia barabarani, na sehemu ambazo nilikuwa nakaa nikiwa natengeneza baiskeli imeharibika ni sehemu ambayo sikufikiri hata siku moja hiyo sehemu kama naweza kukaa. Mara nyingi napita na gari tu, lakini siku hiyo nikasema acha nipite na baiskeli nione pana raha gani. Kwa hiyo utalii wetu pia nao ulinifurahisha zaidi kusikia ile milio ya wanyama wa ndege ndege wale kusikia, japo tuna misukosuko kidogo ya barabarani na magari, kwa hiyo si tatizo sana.
Okay.
Lakini kubwa zaidi safari hii tumejipanga kwa sababu kutakuwa kuna gari mbili, moja itakuwa iko mbele, nyingine itakuwa iko nyuma, na kuweza kutuguide sisi kwa ajili ya kwenda safari yetu.
Makumba, we kwako,
Mimi
tushare kile ambacho tumekuwa mwaka jana kabla tujaendelea na mazungumzo mengine.
nasema mwaka jana ni kama alivyoongea Bwana Abdul, usalama barabarani kidogo tulikuwa na usumbufu, magari ni mengi na mara nyingi madereva wetu hawajali, na kama wanajali basi kwa asilimia ndogo sana. Ila mwaka huu tumeandaa kupata escort kama hiyo anavyosema, gari mbili, moja mbele moja nyuma, kwa ajili ya kutusindikiza kuwa nazo katika msafara wetu. Na nafikiri changamoto kubwa ni kuvumilia maumivu ya barabarani, maana baiskeli inauma, lakini kubwa ni kuvumilia. Na kuuma kwa baiskeli ndio zoezi lenyewe. Moja ni zoezi, pili pia ni kujitengenezea mazingira mazuri kiafya.
Sasa kwa mimi au wengine ambao wamekaa nyumbani wanaangalia kwenye television sasa hivi, wanaweza wakasikia yale ambayo mmeongea, lakini wakauliza, hawa jamaa kutoka hapa Musoma kuna Serengeti, wanapita njia gani? Hao wanyama yani huku njiani. Maana Tu wa kweli sisi wote wa Tanzania hapa.
Ndio
Watanzania hapa akitokea nyoka tu hapa ni mbio.
tunakimbia.
Lakini nyinyi mnapita katika mapori. Mmezungumzia yani cha hatari zaidi ni barabara kuliko hata wale wanyama ambao huo wanatokea tokea katika maeneo hayo. Labda amkukutana changamoto za wanyama ambaye anahama pori moja kwenda lingine au vitu kama hivyo, na mwaka huu mmesema mnabeba tenti. Sasa hapo ndio mimi kidogo naanza kushtuka shtuka, vipi? Maeneo gani?
Maeneo ya wanyama yapo na njia tunazifahamu za kupita. Mkuu wa msafara ambaye mwaka jana pia tulikuwa naye katika safari yetu alijitahidi kutuonyesha njia na tulipita hizo njia kwa usalama bila shaka yoyote. Na wanyama tulikuwa tunapambana nao sana sana ni wa kawaida ambao hawadhuru watu. Kuta nyumbu, pundamilia, swala.
Huyo wa kawaida mnyama gani huyo?
Hatukuona simba akisumbua.
Nyumbu poa yani.
Hawana shida. Hawana shida.
Mkuu wa msafara, ulizipitia vipi hizo njia kuona, kwa sababu unajua watu wengine ukiwaambia tu Musoma, fikra kubwa inakuja Serengeti. Na wanyama wana tabia ya kuhamahama wengi, yani huku wanaweza wasipafikirie sana wakafikia Serengeti. Lakini wewe ulifanya uchunguzi gani, njia gani za kufaa ambazo utakuwa mkutani na wanyama hatarishi?
Ya kwanza kabisa ni kwamba njia tutakayopitia naweza nikasema si hatarishi kwa wanyama wakali, na kama ulivyosema sehemu ambayo ni labda hatari kidogo ni lile eneo la Serengeti, napo ni kwamba tunapita pembeni ya Serengeti, ni ile kabla ya kufika Bunda, kwa hiyo sio hatari sana.
Ya mbuga.
Kutoka hapa kama ambavyo tumesema safari itaanzia jijini Dar es Salaam, itakwenda Morogoro, tutalala siku ya kwanza Morogoro, siku ya pili tutalala Dodoma, siku ya tatu Singida, siku ya nne Nzega, Mwanza, siku ya sita Mwanza, siku ya saba tutakuwa tuko tayari Butiama. Kwa hiyo ukiangalia haya maeneo si hatarishi, ni kama hivyo wanyama ambao unawapata maeneo haya ni nyani nyani, tumbili, swala kidogo, digidigi ambao sio hatari sana.
Wenyewe pia wanaogopa watu.
Kwa hiyo kwa mfano hata kwa mwaka huu, ndio maana baada ya kupata ule uzoefu tuliopata mwaka jana tumeona si hatari, ndio maana mwaka huu tumeamua kwamba kumbe tunaweza hata kutumia tenti na tukalala kwa ajili ya usalama zaidi.
Unaenda maili ngapi kwa siku? Maana unaona unataja miji na miji na siku unazozitaja. Maana nafahamu mkoa mmoja kwa mkoa mwingine Tanzania bara hapa distance zake ni hatari. Sasa yeye mnafanya vipimo gani? Ni kwamba muwe mmefika katika mji fulani mnalala, mji fulani tutafika hapa tutalala.
Kwa wastani ni kilomita 200 kwa siku. Kama utaona hapa kwamba ndio watu sasa tunatumia, tutakwenda umbali wa kilomita 1370. Kwa mfano kutoka hapa kwenda Morogoro tutapitia Bagamoyo ni kilomita 260. Kwa hiyo ni wastani wa masaa 10 mpaka 11 kuendesha kwa siku moja. Kwa hiyo ni umbali ambao ni mrefu kwa baskeli, lakini tunaamini kwamba tutaweza kwa sababu mwaka jana tulijaribu na iliwezekana. Na ndio maana tumeamua tulizungumza hili mapema, hata kwa wale ambao watataka kujiunga, ni kwamba kama una uwezo wa kwenda kilomita 200 kwa siku, basi una uwezo wa kumaliza safari nzima.
Oh.
Yeah.
Naam, kilomita 200 kwa siku, safari nzima inakwisha. Tunaenda kulala katika matenti. Mambo bado ni makubwa sana. Naam, kwa yule ambaye anafungua TV yake sasa hivi, kipindi ni Wednesday Night Live, na wageni ambao niko nao hapa ni waendesha baiskeli kutoka hapa nchini Tanzania ambao wao mwaka jana ambapo ilikuwa ni kumbukumbu ya miaka 19 tokea kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere, waliendesha baiskeli mpaka Butiama. Lakini pia mwaka huu ambapo itakuwa ni miaka 20 sasa, wameamua kufanya tendo hilo la kwenda mpaka Butiama. Mmoja wa watu ambao wamekuwa karibu sana sana katika tukio hili ni mtoto hayati baba wa taifa Madaraka Nyerere. Lakini pia sambamba na hayo, hamna kisichofichika kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ambaye pia naye hupenda baiskeli. Katika kumbukumbu zangu tayari nilishamuona Mheshimiwa Rais akiwa na nyinyi katika kuadhimisha kitu fulani akiendesha baiskeli. Lakini pia kama picha inavyoonekana hewani, namuona Madaraka akiwa hapa, sijui eneo gani mlikuwa naye tayari.
Hapo ilikuwa ni Bahi.
Bai.
Yeah.
Alikuja kufuata Bai.
Tulikuta alikuwa ameanza safari yake Dar es Salaam. Kwa hiyo tukawa hiyo picha unavyoiona ni Bahi, ilikuwa ni maeneo ya Bahi.
Kwa hiyo ni kwamba hata yeye kama ulivyosema ni kwamba ni mpenda baskeli na anapanda baskeli na hata hii safari tutakuwa naye.
Mtakuwa naye.
Ya, kwa hiyo hiyo kama unavyoona hiyo ni eneo la Bahi, Dodoma.
Sasa ngoja kwanza hapa kabla sijarudi kwa mheshimiwa mzee wetu Madaraka. Wewe bwana si Mzalamu Kizoka?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Wasukuma si watani wako?
Yeah, watani zangu na pia ni mama
Sasa umeshindwa vipi kumshawishi rais?
unajua Wasukuma ni watani zangu pia ni mama zangu.
Ehe.
Kwa hiyo labda naweza kusema nimuombe mjomba wangu Bwana Magufuli, Mheshimiwa Magufuli atuangalie kwa jicho la karibu sana. Baiskeli imeachwa mbali sana kiukweli. Mimi nina mwaka wa 20 napanda baiskeli, lakini hatujawahi kupata nafasi kuitangaza nchi. Tunaomba tuangalie vizuri kabisa. Kwa kweli kuna mambo mengi makubwa kwa watu wa baiskeli.
Yeah.
Tuna uwezo wa kuleta kitu kikubwa sana kwenye nchi tukiwezesha watu wa baiskeli. Nina uhakika kwa 100%. Medali zipo tunaziacha kwa watu wa baiskeli. Tujaribu huku tutaona mafanikio.
Majidi mjomba naona anaongea kwa huruma, anaongea kwa huruma, lakini kanda ya Ziwa, lakini tukisema sehemu kubwa ya Tanzania, usafiri wa baiskeli unatumika kwa asilimia kubwa kuliko usafiri wa aina nyingine yoyote.
Ndio.
Ukiondoa miguu, TZ11 hizo tunaziita, lakini baiskeli inatumika kwa kiasi kikubwa mno.
Ndio. Kubwa zaidi ndio.
Ndio maana ni rahisi kumuona Mtanzania anajua kuendesha baiskeli kuliko gari. Sasa mnatumia hii kama kumbukumbu ya kumwenzi hayati baba wa taifa. Lakini pamoja na hayo nyinyi vile vile mnataka mpeleke ujumbe kuhusiana na mchezo wa baiskeli ambapo kwa miaka mingi mimi nilikuwa namsikia mtu anaitwa Saidi Kengere mpaka nikaja nikamuona mpaka kazeeka. Saidi Kengere anapiga kelele kila siku mpaka sasa hivi nadhani sijui kwa Mtwara kachoka kabisa, lakini baiskeli sikuiona ikisogea. Lakini sasa hii platform ambayo mnaipata, ushawishi wenu huko njiani, ushawishi wenu katika maeneo mtakaosimama, mmejipanga nao vipi?
Utaratibu ambao tumejaribu kuupanga tuweze kupita kila mkoa utakaofika. Yani zaidi tungependa zaidi kila mkuu wa mkoa tungekutana naye ili aweze tuweze kumuelewesha nini baiskeli na nini raha ya baiskeli.
Yeah.
Baiskeli ina raha yake, na baiskeli wengine anaweza kuambia baiskeli ukiendesha sio utakuwa hivi, utakuwa hivi. Hamna. Baiskeli ina raha kwa sababu mwisho wa siku kwanza unajenga afya njema na magonjwa nyemelezi pia yanakuwa na kupita. Na hasa zaidi kama unapata safari ndefu kama hizi, basi unapata vitu vingi ambavyo hukuweza kuvifikiri. Mimi kabla sijaanza kusafiri na baiskeli hivi, Mr. Landa hapa alinishawishi sana. Sababu mimi ni fundi tu baiskeli na duka ya baiskeli, lakini kwa hiyo mwisho wa siku akaniambia sasa kwa nini usiendeshe baiskeli tuende tusafiri pamoja. Kwa safari ya kwanza tulitembea kilomita 1822. Tulizunguka East Central ile njia kuja hivi Msata Mkata, tukazunguka mpaka Dodoma, Iringa, tukarudi zetu hivi. Nikaona oh, kumbe ni kitu kizuri ambacho kinaweza kikatufahamisha baiskeli ikajulikana zaidi ya hapo. Kwa hiyo baada ya ndio maana ikasema kwamba tuandae safari moja, tukaandaa safari ya kwanza na sasa tumeandaa safari ya pili, lakini tulikosa kitu kimoja. Kila mkuu wa mkoa ambaye tulikuwa tunafika ule mkoa alikuwa hatujulikani sana, zaidi ni wale waendesha baiskeli wenzetu ambao tulikuwa tunawasiliana nao kwa simu. Lakini kwa sasa hivi yani hata viongozi ambao wanaona kwenye TV sasa tunachoomba kwamba tuweze kuonana nao na tuweze kufikisha yani nini tunachohitaji kwenye waendesha baiskeli katika miji yao au katika mikoa yao.
Okay.
Hicho ndio ombi langu.
Landa, mimi naelewa kwamba moja ya tatizo kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania ni fikra, lakini pia uthubutu kwa viongozi ambao wanaenda kuongoza vyama mbalimbali. Ubunifu pia umekuwa ni wa hali ya chini. Nyinyi mmeamua kufanya hivi na nafahamu kwamba ili chama kiwepo cha mchezo fulani ni lazima basi kiwe na vyama shiriki katika mikoa tofauti tofauti. Hivi vyama shiriki vya mikoa tofauti tofauti navyo vina play part gani sasa kwenda kulibeba ili ambalo nyinyi mmelianzisha, na kama ambavyo amekuwa akizungumza Majid hapa, kufika katika mikoa unakuta maandalizi tayari, mnaweza mkakutana na mkuu wa mkoa, mnaweza mkakutana na mkuu wa wilaya na kusonga mbele. Vyama hivi vinafanya nini?
Labda kwa kuanzia kabisa ni kwamba sisi kama wapanda baskeli ambao tumeamua kuandaa huu msafara ni tumejitolea. Kwa hiyo tumetoka katika vyama mbalimbali.
Independent kabisa.
Kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam sisi vile vile ni wanachama wa CHABADA, chama cha baiskeli Dar es Salaam, lakini vile vile hiki chama Kinashirikiana na CHABATA, chama cha baiskeli Tanzania.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo tuna baraka zote kwa hivi vyama viwili. Lakini kama tulivyosema, pamoja kwamba ni sisi ndo tuko hapa, lakini tunawakilisha wengine ambao tutashirikiana nao. Kwa mfano kuna watu wako Dodoma ambao na wao wanatoka katika hivyo vyama.
Ndio.
Tutakutana na wengine Shinyanga na vile vile Mwanza pamoja na mkoa wa Mara, kama ambavyo tunavyosema Madaraka Nyerere anawakilisha mkoa wa Mara.
Ndio.
Kwa hiyo si kwamba sisi tunasema tunatoka Dar es Salaam, lakini tutakuwa na tunashirikisha vile vile wapanda baiskeli wengine kutoka mikoa mbalimbali.
Kwamba safari inaanzia Dar es Salaam, tunakusanyana mikoani kwenda mbele.
Inaanzia Dar es Salaam mpaka tutakapofika.
Okay.
Kwa mfano hata leo asubuhi tumepata kuna mmoja kutoka, wawili kutoka Arusha watajumuika na sisi pale Singida. Kwa hiyo wao wataendesha baskeli kutoka Arusha mpaka Singida, afu tutaonana nao kuendelea na safari. Kwa hiyo
Mpaka sasa kuna idadi ya waendeshaji baiskeli wangapi?
mpaka sasa ni 15.
15.
Lakini tunategemea namba itaongezeka zaidi kwa kutokana na uhamasishaji ambao tumeshauanza.
Wanawake wangapi?
Wanawake mpaka sasa hivi wako watatu, na mmoja atakuwa anajiungia kutoka Dodoma, wawili, mmoja Shinyanga, mwingine Mwanza.
Safi sana. Naam, nani Makumba? Tunasema ni swala ambalo mlifanya la kukusanyika. Sasa tuanze kuangalia angalia safari yenyewe. Hamna sehemu ambayo mmeizungumzia kwa undani hapa kama madereva wanavyochomeka chomeka. Siku hizi sio madereva tu, boda boda zinachomeka kweli kweli.
Kweli.
Na nimeona ruti yenu inaanzia hapa kuanzia Msata kwenda hivi Msata, mnapitia njia ya Bagamoyo sio?
Bagamoyo.
Mpaka Msata. Naam, kutoka Msata
Sasa Chalinze.
Tunarudi Chalinze
Chalinze.
Chalinze Morogoro.
Morogoro.
Chalinze Moro. Sasa hii ruti inavyoanza kwenye vurugu hapa, mtaanzia wapi kwa Dar es Salaam?
Tumepanga tuanzie Ubungo.
Ubungo.
Yeah.
Kwa hiyo mtachana hii ya huko.
Tunaanzia Ubungo, zinaondoka mpaka Bagamoyo, kwenda mpaka Msata, zinarudi kushoto. Chalinze zinarudi tena kulia. Morogoro tunaangalia kilomita zimetimia 200. Kama zimetimia 200 tunapiga kambi tunalala. Asubuhi zinaanza tena. Sababu kilomita 200 tunalala tena. Kwa changamoto kubwa kwa kweli ni barabara kwa usalama. Madereva wetu wawe makini wanapotuona barabarani, wajue na sisi tupo kwenye majukumu. Waangalie sana namna tunavyokaa, huwa tunakaa katika upande mmoja sisi. Kwa wanapokuja nyuma yetu ajue wale wapo katika msafara na wanakwenda wapi.
Naam, umeweza kusikia briefly kile ambacho wamekiongelea kuhusiana na jambo ambalo watalitenda katika kumbukumbu ya kumwenzi hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuendesha baiskeli sio mchezo. Nitawaambieni mwisho wa kipindi kwamba kwa nini kunakuwa kuna ugumu wa kuendesha hii baiskeli. Wewe piga mahesabu baiskeli kama hii. Kilomita ngapi hizo zimezungumzwa? Mwishoni nitakupa picha kamili. Lakini kwa sasa hivi tupate matangazo kisha tutarejea. Tumerejea ndani ya Wednesday Night Live na unavyoweza kuangalia inakupa taswira. Unaweza ukaona Singida baiskeli imetua pale pembezoni mwa barabara, lakini unaweza ukaangalia pia pale kila eneo ambalo walikuwa wanafika waendeshaji baiskeli hawa ambao baadhi yao tunao hapa Msata hapo ndo tunapozungumzia hapo ndo pumzi ilianza ya kwanza kwanza, mtu anajipima, naweza nikaendelea na safari au nigeuze, maana sijafika mbali na Dar. Wengine walikuwa na ujasiri, wanafika wanapiga kwenye kilima, lakini kama unavyoona wanapishana na magari katika maeneo tofauti. Hiyo ndio ambacho wamekifanya na wataendelea kukifanya kama ikiwa ni mchango wao wa kumuenzi hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye Oktoba 14 hutumika kama ni siku maalum ya kukumbuka au kumkumbuka hayati Baba wa Taifa. Nipo na waendesha baiskeli wa Tanzania, baadhi yao hapo wakitokea jijini Dar es Salaam ambao ndio wataanza safari hii. Na kama ulikuwepo mapema kwa kipindi, tulikuwa tunazungumzia changamoto pamoja na fikra nzima ambao walikuwa nayo katika kulifanikisha hili. Lakini tumeweza kuangalia maeneo ambayo mmeweza kupita na mwaka huu mmezungumza kile ambacho mnataka kukifanya. Naam. Kisoka, mmesogea na mna malengo ya kuweza kufanikisha hili La kumwenzi baba wa taifa, kwa sababu wacheza bao huwa wanafanya cha kwao, nyinyi wa baiskeli mnafanya cha kwenu. Sasa kanda ya Ziwa watu wanahesabika kwamba ni mahodari sana. Unaweza kuwa na baiskeli ya paundi ngapi hiyo? Sijui 15,000 sijui, lakini mwenzako ana lile swala na bado anakanyaga sawa sawa.
Phoenix.
Naam, sasa tunawashawishi vipi hawa waweze kuona kwamba ili inawezekana na labda kuweza kutengeneza msafara mwingine mkubwa kabisa wa kwenda Butiama ambapo unaweza kuwa na idadi kubwa sana ya watu waendesha baiskeli ambao mtawakusanya huko barabarani?
Kikweli naweza kusema kwanza kabisa kwa sasa hivi baiskeli ya Tanzania inaenda kubadilika. Inaenda kubadilika. Tuna mdau mkubwa ambaye sasa hivi ameamua kuishika baiskeli ya Tanzania, ndugu Salim Sas. Kiukweli huyu mtu amejitoa kwa kiwango kikubwa sana. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe ameshatoa baiskeli kwa wachezaji wa Tanzania zaidi ya 10. Na kanda ya Ziwa pia kuna baadhi ya wachezaji ambao tulimshawishi na wana uwezo kibaiskeli, waachane na zile baiskeli za jadi, wamepata baiskeli za kisasa kabisa. Kwa hiyo kuhusu kuendeleza mchezo kanda ya Ziwa na sehemu zingine za Tanzania, tutegemee makubwa sana kwa hii miaka miwili inayokuja. Tutakuwa mbali sana. Ndugu yetu ametushika mkono, kiukweli hatutomwangusha. Ataona baiskeli zake si Tanzania, kimataifa ataona nini alichokitoa, nini kinafanya.
Naam, mmewasiliana na waziri mwenye dhamana ya michezo au wizara husika nayo kuhusiana na hili mnaolifanya, wizara ya utalii, kwa sababu hili mnaolifanya pia ni kukuza utalii hapa, wao wanafikiria nini? Maana nimeona pale hata kibao kinaonyesha makumbusho ya Butiama kule.
Ya, kwa mikakati ipo ya kushirikisha viongozi mbalimbali wa kitaifa, na tuko kwenye mchakato wa kujaribu kuangalia kama tunaweza kumpata waziri wa michezo ambaye labda anaweza, kwa sababu hii ni michezo, kwa hiyo anaweza akashiriki. Lakini vile vile kwenye upande wa utalii, kama nilivyosema, mojawapo ya vitu ni kuhamasisha watu kwenye masuala ya utalii. Unajua watu unaposema utalii wanadhani ni utalii kwamba lazima Ngorongoro, lakini kuna mambo mengi ya kihistoria. Kwa mfano watu wengi hawajui ukisema Dodoma maana yake nini, Singida, Tabora, Mwanza yenyewe. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvipata hasa unapokuwa unakwenda kwa baskeli. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato ya kuweza ipo kwenye plani ya kuweza kuwaomba ili waweze kushiriki kwa namna moja au nyingine katika kushirikiana na sisi kwenye hili. Bila kusahau kwamba tumeongea swala la usalama, tuko vile vile katika mchakato wa kuongea na Wizara ya Mambo ya Ndani, hasa kitengo cha usalama barabarani, kwa ajili ya kutusaidia kuwafahamisha madereva njiani watakapokuwa wanatuona waweze alau kutupa nafasi kidogo, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu barabara zetu bahati mbaya hazijajengwa katika si rafiki kwa kuendesha baskeli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaendesha humo humo ambamo magari yanapita. Kwa hiyo nafikiri tunadhani kwa kuwashirikisha hawa inaweza ikatusaidia kupunguza zile ajali ambazo zinaweza zikatokea njiani. Lakini nikirejea kwamba mojawapo ya malengo vile vile ni kujaribu kuangalia Wizara ya Ujenzi kwamba wanavyoanza kujenga barabara mpya kwa kipindi hiki, basi waangalie kwamba kuna baskeli, kwamba waweke zile maeneo maalum ya kuendesha baskeli, hasa hizi barabara mpya ambazo zimeanza kujengwa. Kwa miji ya wengine nadhani ni kitu ambacho yule contractor anapojenga anaweka kabisa na hiyo. Kwa hiyo tunadhani kwamba hii inaweza ikawa ni njia mojawapo hata ya kuweza kwa sababu kama ulivyosema kufikiria kutoka hapa mpaka Butiama ni mbali, alafu unapita humu kwenye magari. Kwa hiyo tunategemea hata watakapokuwa wanafanya ukarabati basi wanaweza wakatufikiria na sisi. Na kama ambavyo umesema, Watanzania wengi tunatumia baskeli, hasa ukiangalia kanda ya Ziwa, lakini tunajibana humo humo kwenye barabara hizo za magari, bodaboda humo humo, bajaji. Kwa hiyo kwa kweli ni changamoto.
Mimi niliacha kuendesha baiskeli kwa sababu hiyo hapa Dar es Salaam sioni sehemu ambayo kuna njia ya kuendeshea. Hata ukivaa reflector wakati mwingine unaweza kuona mtu tu anakupitia karibu na maneno ambayo unapewa hapo utamani kurudi barabarani kesho.
Bado
Majidi, mtu akikuangalia hapo anakuona pande miraba miraba hivi, yani miraba miraba. Sasa mtu ajiuliza, mimi Natamani kuendesha baiskeli, natamani nijiunge na hawa jamaa. Anatakiwa ajiandae vipi? Kwa sababu nadhani kwamba hamna kitu kinachofanyika bila mazoezi, na unatakiwa uwe na nini haswa katika mwili wako ili uweze kujiunga katika msafara kama huu.
Cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho, mimi nimeshika helmet hii. Unaweza kusema mbona ni nyepesi au mbona kidogodogo. Hii ni katika safety za kwanza kabisa ambazo tunashauri, helmet ni ya kwanza. Ya pili, unapaswa kuwa na kiatu ambacho kitakuwa kina, kama unaweza kutumia cleats, kuna kitu kama lock chini hii hapo unaiona hii hapa, umeona hii inakuwa kuna hiyo pedo pale inanasa kwenye hicho kiatu chenyewe.
Hebu gusa lock hiyo ya katikati hapo.
Kwa hiyo kama una kiatu pia unaweza kutumia. Pili, unapaswa kuwa na pad. Kuna nguo moja ambayo utakimwona Mr. Landa hapa, hiyo nguo ina support. Ukiona hii hapa, unaona part hii hapa, hii ni sponge, ambayo hiyo sponge inasaidia kukaa kwenye hicho kiti na usiweze kuumiza muscles ile ambayo chini katika msuli wa kiume.
Okay. Ndio. Ndio.
Hizo ni mojawapo katika safety ambazo unapaswa, unashauriwa uvae. Yaani usije, unaona mimi nimevaa hapa lakini ndani nimevaa hiyo. Kwa hiyo kwenye tour sio lazima uvae kama hivi alivyovaa Mr.
Okay.
Landa au alivyovaa Mr. Makumba. Unaweza kuvaa kama mimi nilivyovaa hapa ndani kuna zipo nguo ambazo unavaa ni protection hivyo hivyo, zipo shorts zake tofauti na hizo. Na pia labda mtu mwingine anasema nitazipata wapi, nitaona wapi? Unaweza ukaja mimi dukani kwangu liko Mbezi Tangi Bovu pale nyuma ya kanisa la KKKT. Tunatengeneza baiskeli yako, kama tatizo lako baiskeli inatakiwa kurekebishwa, unaweza ukaleta tukakurekebishia. Kuna helmet unapata, kuna gloves unabidi uvae kwa ajili ya baiskeli baridi, na pia unapaswa kuwa na koti ambalo litakuwa kidogo lisikupe shida kwenye safari ndefu. Kuna sehemu ya kuweka, kwa sababu kuna miji ambayo utapita ina baridi kidogo. Na wakati unapita kwenye hizo sehemu itakubidi wewe utakuta unapigwa na baridi, baada ya kuna starehe tena ukirudi huku unaanza kuumwa. Kwa sababu kuna safari moja tulikwenda mimi na Mr. Landa moja, tulizunguka hiyo, tulirudi tuliumwa kwa sababu baridi ilitupiga sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tayari tushajiandaa, kumbe tatizo unajua baada ya kosa ndio unajua jinsi gani ya kujifunza. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kwa sasa hivi tumejiandaa kiusalama. Kwa hiyo kwa yote atakayekuwa anataka kushiriki na sisi, asione mimi ni mnene akajua jamaa huyu ataweza. Hiyo haijalishi. Kinachokwenda unatakiwa wewe mwenyewe uwe na safety kwanza. Yaani kitu kikubwa ni safety.
Safe kwanza.
Nauli yako mfukoni uwe nayo ya kurudia, kwenda tutaenda pamoja. Kurudi mwingine anaweza kupanda mabasi. Gari ipo ya kubeba baiskeli ipo, ambayo nyuma itakuwa ina trailer ya kuweza kubeba hivyo vitu ya kusafiri nayo. Lakini kubwa zaidi ni hizo safety ambazo zinatakiwa muhimu.
Sasa kwa mfano kujiandaa, unajiandaje? Yaani mazoezi gani? Nini kinatakiwa kiwe utayari katika nini?
Kikubwa zaidi yani kinachotakiwa kwa siku ya kwa, yani siku kama sasa hivi kama muda bado muda mzuri tupo wa kufanya mazoezi. Unaweza kujitahidi kwa kila siku walau basi usikose hata kilomita 50 60 kwa kila siku. Yaani hata jioni ufanye tu 50. Alafu kama unajua kama kesho kutwa safari, hizi siku hizi mbili una release kwanza kwa ajili ya kuweka mwili wako uwe fit. Baada ya hapo unaweza ukaenda. Kwa sababu sio mbio utakuwa kama vile unacheza racing za mabaiskeli, hapana. Inaweza kuwa average tu ya 25. Maana kwa tuko wote sawa sawa. Na uzuri wake hatuwezi kumwacha mtu. Wote nia yetu ni hii. Ili mradi hata kama itakuwa ni saa tunaambiwa labda kilomita 200, hata kama tukifika saa 4 ya usiku, lakini nia na madhumuni yetu tufike hiyo sehemu pamoja, na hatakiwi hata mmoja atakiwe kuwa kubaki nyuma.
Hiyo sehemu pamoja. Okay. Katika nyinyi mmezungumzia gari ambazo zitakuwepo mbili mbele moja nyingine nyuma. Lakini katika swala la utabibu, huduma ya kwanza inatakiwa iwepo, na kuna mtaalamu kati wenu wa mambo ya huduma ya kwanza, msuli umeshika sijui kitu gani, maana hii miili yetu nayo ni kama mashine, wakati wowote kitu kinaweza kikafyatuka.
Ina service. Ni kweli unachozungumza ni kweli. Wakati mwingine upo juu ya baiskeli msuli ukakaza, na kama hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya huduma ya kwanza kidogo ni tatizo. Lakini kwa bahati nzuri mkuu wa msafara pia amesoma hicho kitu, kwa anacho cheti cha huduma ya kwanza. Kwa hiyo ina maana tunakwenda na mtu ambaye ana uzoefu wa kuwahudumia watu pale anapopata tatizo la kiafya. Kwa matatizo makubwa tutaangalia zahanati zipo wapi, lakini kwa hali ya misuli kama hivyo, mtu labda tumbo limemnyonga ghafla na vitu kama hivyo, naamini Bwana Landa atatoa msaada wa hali ya juu sana. Kwa hatuna shaka, na ndio maana hata mwaka jana tulinunua tu dawa zetu kwa mujibu wa maelekezo, akahifadhiwa, tukaondoka nazo. Inapotokea hali fulani, basi bwana itatumika hivi, huyu ya kuchua msuli uchuliwe hivi, kaa hivi, kaa hivi, mpaka tunakuwa mtu anakuwa yupo vizuri na safari ikaendelea.
Wa ukae mimi najua wanapenda sana kula. Umeona? Yaani kinaonekana ukae wanapenda sana kuweka mzigo. Sasa sijui ni chakula gani, nini ambacho unatakiwa ule katika msafara kama huu, kwa sababu nadhani moja ya vitu muhimu ambao pia wanaangalia wataka kujiunga wafahamu kwamba kuna chakula gani ambacho mnatakiwa ule kuelekea katika msafara huu. Maana inawezekana ukae hapo ukataka kuweka samaki wako au sijui nini, kumbe wana hivyo vitu havitakiwi vikakupa matatizo huko mbele. Labda kwenye upande huu wa chakula, chakula gani kinatakiwa kiwe?
Kwa kawaida kwa mwanamichezo kuna vyakula vya mwanamichezo wa road race na kuna chakula cha kwa sisi ambao tunaenda safari ndefu tunakula chakula cha kawaida tu ambacho hata wewe unaweza ukawa unakula, ila kuna wanaita self defense. Kuna chakula ambacho utakuwa uwe nacho wakati unaendesha, na huwa tunapendekeza mara nyingi tuwe tusikose energy, so maji ya kutosha, ukipata nyanya zinafaa, kitu kama hicho.
Okay.
Yeah. Inafaa, yani sio lazima uwe na vyakula vizito sana, zaidi zaidi ndizi. Ukiweza kuwa na ndizi hata pisi 6 hadi 10 safi sana.
Nikibeba biriani vipi?
Shida itakuwa namna ya kuila wakati unaendesha.
Utailaje hapo? Huku umeiva huku na biriani.
Sasa ngoa kwa hapa hivi ikiwa naweka hapa napiga tonge kula kwenda inakuwaje?
Kawaida patakuwa pawe huru hapo mbele. Pasiwe na chochote hapo mbele.
Mtazamaji wa Wednesday Night Live, tuko naendesha baiskeli ambao wao wanatumia kilele cha kumbukumbu ya kumkumbuka hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kumuenzi kuendesha baiskeli kutoka Dar es Salaam mpaka pale Butiama, na wamezungumza mengi sana kuhusiana na safari yao, changamoto na vitu kama hivyo, lakini pia wakihamasisha wale wote watakao kuwepo njiani waweze kujiunga nao. Na sasa kufika Butiama ambapo mwenyeji wetu ni Madaraka pale Butiama. Sasa baada ya kufika kuna activities gani, nini ambacho kinafanyika, huwa mnafanya kitu gani, au mwenyeji wetu mwenye nyumba sasa pale huwa anaandaa kitu gani sasa, na hususan kwa nyinyi ambao mmeendesha baiskeli umbali mrefu?
Ya, kwa maandalizi naweza kusema ni ya kawaida kama vile ambavyo mtu anamkaribisha mtu nyumbani kwake. Kwa hiyo maandalizi ni yale kwamba karibuni nyumbani tuweze kushiriki pamoja. Kwa hiyo sio maandalizi tofauti na yale ambayo mtu.
Asa mnaenda kula nyumbani kwa hayati baba wa taifa kwenye meza pale.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Ndio.
Ule ugali wa mtama unawekwa pale. Akaniambia mzee Madaraka bado anapiga mtama vizuri kabisa.
Kabisa.
Na kuku wa kubanika.
Huyu unaipenda kula wewe, chakula gani utakula? Maka wewe utaficha wewe msosi.
Kiukweli naweza kusema hii ni fursa kubwa sana kwa Watanzania wote, yani tukiwa pamoja tukaone alipo Mwalimu, alipozikiwa baba yetu wa taifa. Kiukweli mkijoin na sisi mtapata vitu vingi sana njiani. Yani ni zaidi ya utalii. Yani zaidi ya utalii kuanzia njiani mpaka tutakapofika kwa Mwalimu. Kwa kweli karibuni kwa wingi. Karibuni sana, mtaenjoy vitu vingi sana kwa Mwalimu.
Unaona mzalama anapoficha msosi?
Yeah.
Na msasa hataki kutaja.
Labda niongezee hapo kwenye makaribisho ni kwamba kama alivyosema mwenzangu ni fursa pekee ambayo kwa hali ya kawaida Watanzania wengi kupanga safari kwamba nakwenda mahali ambapo aliishi baba wa taifa wakati mwingine ni ngumu, lakini kwa nafasi hii inaweza ikawa ni fursa pekee, na kikubwa zaidi kupokelewa na mtoto wa baba wa taifa, nayo sisi tunaona ni heshima ya pekee, kwa sababu hata tulipokuwa tunapanga haya kwamba tunaomba tujumuike pamoja, tulifurahi baada ya yeye kukubali tangu mwaka jana, na yeye amekuwa pamoja nasi kwenye hili.
Ndio.
Kwa hiyo maandalizi ya mapokezi ni kama hayo, na tutajumuika kwa sababu naamini mwaka huu ni maadhimisho ya miaka 20, kutakuwa na maandalizi mengine nafikiri ya kitaifa ambao na sisi tunaweza tukashiriki.
Yale mliona miaka 19, nasema mwaka jana, mlipata fursa ya kuzungushwa katika maeneo mbalimbali, kuonyeshwa maeneo mbalimbali ambayo enzi uhai wake Mwalimu labda alipenda kukaa sambamba na kaburi lake.
Sawa.
Na labda katika hayo yapi ambayo mlikuwa myajui?
Ya, kwanza kabisa ilikuwa ni nyumba aliyoanza kuishi miaka ya 1975. Ni kwamba aliishi nyumba ambayo alikuwa anaishi, ambayo kwa kweli ilikuwa ni fursa pekee, na tulilala ndani ya hiyo nyumba. Jambo la pili ilikuwa ni ile makumbusho Wengi hawafahamu kwamba kuna makumbusho ya baba wa taifa yako pale Butiama, Mwitongo.
Mtongo.
Kwa hiyo ni jambo ambalo tulifanikiwa kuona zile nguo alizokuwa anavaa, redio yake ya kwanza aliyopewa na Wahindi ambayo ilikuwa inatumia sola. Mimi nilishangaa kuona kwamba sola miaka hiyo alipewa redio na Wahindi.
Sola miaka hiyo
Zote kumbukumbu ziko mle. Nguo alizokuwa akivaa ambazo alipewa zawadi alipokuwa anakwenda sehemu mbalimbali nchi za nje. Alafu vile vile ngao mbalimbali alizopewa na makabila mbalimbali hapa nchini, zote ziko pale. Kitu ambacho sidhani kama unaweza ukakiona sehemu yoyote. Makumbusho ya taifa tunayo hapa, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo viko kule ambavyo kwa kweli vinafurahisha na kuweza kutukumbusha mambo mengi ambayo yamefanyika na baba wa taifa.
hayana
Wengi wanachukulia tu Nyerere Day, lakini ina mambo mazuri makubwa hasa unapokwenda Butiama.
Naam. Hayo ndio ambayo utaweza kukutana nayo. Na sisi tuna bahati ambao tumezaliwa mwezi tarehe hizo hizo ambazo zinafuatana kwa Azam TV, mimi na Charles Hilary tunaweza tukawa tunajivunia. Nitamshawishi mzee Charles tuone kama tunaweza tukakanyaga naye baiskeli kwenda huko. Lakini kwa kifupi ni kwamba safari hii itaanzia Dar es Salaam na kufikia tamati Butiama, ambapo kutakuwa na maadhimisho ya miaka 20 kutoka atuage dunia hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Niwashukuru sana na niwatakie safari njema. Lakini mimi naweza nikaanza mazoezi leo hii kwa staili yangu ya kipekee na tutaonana jamani. Hayo ndo mambo ya Butiama, kwa elini sana.